Na hizi ni habari njema za ufalme wa mbinguni.
Sikia habari njema. Siku ya leo ni kweli umesikia habari nyingi, lakini si njema. Leo Yesu Kristo amekuja ama amenituma kukuletea wewe habari njema. Habari njema ni Yesu Kristo. Habari njema ni Yesu Kristo kukufungua katika vifungo vya adui mwovu shetani na kukuweka huru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Yeye ni habari njema. Kuzaliwa kwake ni habari njema. Yeye kunituma mimi kwako ama wewe kusikiliza habari hizi ni habari njema kwako wewe na nyumba yako, ni habari njema kwako wewe na familia yako, ni habari njema kwako wewe na ndoa yako. Hizi ni habari njema, na hii ni saa ya habari njema katika maisha yako. Waweza kuwa umesikiliza habari ama umetazama habari, lakini si njema. Yaani dunia ina habari lakini si njema kwako. Dunia ina habari lakini hizo habari ni habari za kuvunja moyo, ni habari za kukatisha tamaa, ni habari za dunia. Siku zote dunia haina majibu yako, lakini Yesu Kristo ambaye ni habari njema leo atafanya habari njema, ama habari njema itazaliwa katika maisha yako. Haleluya, haleluya, haleluya! Yesu Kristo apewe sifa. Na leo Yesu Kristo anapokuja leo, anataka tuongelee tu jambo moja, kufunguliwa katika vifungo vyako, na si kufunguliwa tu, kuwekwa huru katika mambo yako, ufanikiwe katika njia zako. Sikiliza nikwambie, mtu wa Mungu, unaposikia mtu anaenda kwa mganga na mganga anamwambia labda katafute albino muue, maana yake yule mganga ama maana yake yule mtu anakwenda kumuua mtu mwingine, si kwamba ili apate ufalme wa mbinguni, ili apate mali kadhaa, ili apate vitu kadhaa kadha wa kadha vya dunia hii. Lakini Yesu Kristo anapokuja kwako siku ya leo, damu yake iliyomwagika pale msalabani, hiyo inatosha kwa ukombozi katika maisha yako, katika njia zako, katika biashara yako. Yesu Kristo alifanyika kafara ya ulimwengu ili wewe usitoe kafara, ili wewe usiwe kafara, ili wewe usionewe na adui katika jambo lako lolote. Na maana ya Yesu Kristo kutolewa kafara pale msalabani, alifanyika kuwa kafara kwa niaba yetu, alimwaga damu yake ili wewe siku ya leo damu ya mnyama isiweze kufanya kazi. Yaani sikiliza, ulimwengu wa roho unahitaji kitu kinachoitwa damu, lakini leo sio mada yetu hiyo, ila ninachotaka kukusisitiza siku ya leo ni kwamba damu ya Yesu Kristo iliyomwagika ni kafara tosha kwa ajili ya ukombozi wa maisha yako, ni kafara tosha kwa ajili ya ukombozi wa njia zako katika kila hatua. Yesu Kristo apewe sifa. Damu ya Yesu Kristo inakufanya wewe kumiliki na kutawala hapa duniani. Kwa sababu gani? Hiyo damu ya Yesu Kristo inakupa kushinda na zaidi ya kushinda, inakupa wewe uhalali wa kumiliki, inakupa wewe uhalali wa kutawala, inakupa wewe uhalali wa kutembea kifua mbele na adui hata kuonea, kwa sababu neno la Mungu linasema hivi: naye alitukomboa katika nguvu za giza, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Maana yake ni nini? Sisi tumefanyika kuwa wana wa Mungu kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Vivyo basi, uhai wetu umefichwa pamoja na Kristo. Haleluya! Uhai wetu umefichwa pamoja na Kristo. Kwa hiyo basi, siku ya leo usiogope. Kwa sababu gani? Uhai wako umefichwa pamoja na uhai wa Kristo baada ya Yesu Kristo kutukomboa pale msalabani. Basi kabla sijaendelea mbele, maana siku ya leo nataka tuingie kwenye maombi mafupi, lakini maombi yenye majibu katika maisha yetu. Sikiliza nikwambie, mtu wa Mungu, waweza kuwa unajua historia ya Ibrahim, Waweza kuwa umehadithiwa ama umesoma historia ya Yesu Kristo alipokuja, lakini asipokusaidia ama asipoingilia maisha yako, wewe ambaye unasema kwamba mimi sina mtu, kama yule mtu ambaye alikuwa pale birikani, anasema hivi, Bwana Yesu anapita, anamwambia Yesu anapita. Yesu Kristo anafika pale birikani, anataka amponye. Alafu yule mgonjwa anasema mimi sina mtu wa kuniweka birikani. Maji yanapotibuliwa anakuja mtu mwingine na anatumbukia kabla yangu. Yesu Kristo anamuuliza, unataka uwe mzima? Anaanza kumweleza mimi sina mtu. Inawezekana na wewe leo Yesu Kristo amekutembelea kwa njia ya mtandao, anakutaka ama anakuuliza unataka uwe mzima? Unasema mimi sina mtu wa kunisaidia. Unasema mimi sina chochote kile. Angalia ndugu zangu hao ndo wameendelea, hichi na kile, hichi na kile. Angalia fulani nilimkopesha hela yangu, ndo hivyo, kama si yeye mimi nisingekuwa hapa nilipo. Yesu Kristo anakuuliza unataka utoke hapo ulipo? Acha kujitetea, chukua hatua, mtu wa Mungu. Yesu Kristo anakupenda sana. Nasema hivi, hii ni saa ya habari njema katika maisha yako. Hii ni saa ya habari njema katika maisha yako. Hii ni saa ya habari njema katika ndoa yako. Huu si wakati wa kulalamika. Yesu Kristo anakuuliza unataka uwe mzima? Acha kujitetea. Lakini kabla sijaendelea mbele, ili Yesu Kristo aingilie kati, na wakati utapokwenda kwenye maombi, adui shetani asiwe na kizuizi ama asiwe na uhalali wa kukuzuia wewe. Ninataka tufanye kitu kimoja cha msingi na cha maana sana, ili adui asipate nafasi ya kukuonea, asipate nafasi ya kusema huyu ni mtu wangu. Nataka tu nikuongoze sala hii fupi ili kumkosesha ukibali ama kumkosesha uhalali wa yeye kukukamata wewe. Alafu then tutakwenda kuomba sala fupi, alafu Yesu Kristo atakufanya kuwa mzima. Alafu Yesu Kristo atafanya njia pasipo na njia. Alafu Yesu Kristo atafanya haleluya. Sikiliza nikuambie mtu wa Mungu, ukisikia mtu anakukejeli wakati wewe unakaa na kuomba, huyo mtu achana naye. Atakuwa ana mganga wake wa kienyeji mahali, ama atakuwa na kilinge chake, ana mahali pake anapokwenda kukimbilia pa kuomba, pa kumpa msaada. Usishirikiane na huyo mtu. Sikiliza nikuambie kitu kimoja. Kuna wakati Daudi alimkosea Mungu. Wakati Daudi alipomkosea Mungu, ukisoma katika ile kitabu nimeandaa hapa kabisa, ukisoma katika kitabu cha Samueli 24 kuanzia ule mstari wa 14, Daudi anaulizwa na Gadi ya kwamba chagua miaka 7 ya njaa, ama anaambiwa ama tauni ije katika mji. Wakati anaelezwa baadhi ya adhabu ambazo zitampata, hakupewa chaguo ambalo la kuangukia mikononi mwa Mungu. Katika hayo machaguo aliyopewa Daudi, Daudi hakuchagua hata moja. Yesu Kristo apewe sifa. Daudi akasema hivi, mimi ninachagua kuanguka mikononi mwa Bwana. Yaani Yesu Kristo, haleluya, haleluya. Daudi akaamua kuanguka miguuni ama mikononi mwa Bwana. Yale machaguo yote yalikuwa kama manne ambayo alipewa kama adhabu, hakuchagua hata moja. Akachagua kuanguka mikononi mwa Bwana. Kwa sababu gani? Mungu ni baba yake, ama Mungu ni baba yetu. Tukienda kwake, kwa sababu ni baba yetu, yeye atajua namna ya kutusamehe, yeye anajua namna ya kutuponya, yeye anajua namna ya kuturehemu na kutuweka huru. Yesu Kristo anakupenda sana. Kwa upendo wake, kwa kumwaga damu yake pale msalabani, haleluya. Yeye ana upendo kuliko watu wote. Ulishawahi kusikia wanasema wanakupenda. Neno moja ambalo nataka nikuambie sasa, Daudi akachagua kuanguka mikononi mwa Bwana. Kabla haujaendelea mbele, maombi ni kitu cha msingi sana na cha muhimu. Usiwe kama watu wa dunia, wao wanafanya mambo yao wanavyotaka. Yaani kila mmoja, hata ukimshauri saa yuko na uzima, hamna mtu anakuelewa, anakuona wewe ni mshamba.
Wanakuona wewe hujui. Lakini siku yakiwafika, watu wa mjini wanasema wana kisemo chao kama yamemfika hapa, sasa wewe asikufike hapo. Ninachotaka kukuambia ni nini? Yakiwafika ya kuwafika, utasikia aina ya nyimbo wanazoziweka. Maana yake wanamtaka Mungu, lakini walipokuwa na nguvu walikuwa wanajiona wao ni wao. Mtu yeyote anayekudanganya ama anayekukejeli ama anayeona kwamba maombi si kitu, anakudanganya, usimfuatishe. Ni bora kuanguka mikononi mwa Bwana, ni bora kukimbilia miguuni pa Bwana kuliko kwenda kusikiliza ushauri la wasio haki. Yesu Kristo apewe sifa. Kabla sijaendelea, na maana nataka tukaombi maombi mafupi ambayo yataleta majibu ya saa ya habari njema katika maisha yako. Basi hebu fuatishana na mimi sala hii. Sema: Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nimesikia neno lako kwa ufupi kwa mtumishi wako, ninaomba unirehemu, nisamehe dhambi zangu nilizokukosea kwa kujua au kwa kutokujua. Ninaomba unirehemu, ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima, unifanye kuwa wako kama ulivyosema katika neno lako ya kwamba nimefanyika kuwa mwana wako, katika jina la Yesu Kristo, amen. Baba, asante. Kuanzia sasa, sema amen. Kuanzia sasa umeokoka. Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Watu hawa ni mali ya Yesu Kristo kuanzia sasa. Baba, ninakushukuru, sikia maombi ya wanao. Asante. Hebu kiri na mimi hili neno. Hili neno utakapolisema, imani yako ndani yako itainuka. Sikiliza, ninaongea na wewe ambaye unaamini katika Kristo Yesu. Umbali si tatizo. Kutoka hapa nilipo na hapo hakuna umbali wowote, ila nataka ukiri na imani yako itainuka ndani yako na utamwona Kristo hapo ulipo. Yesu Kristo apewe sifa. Luka 1:37 inasema hivi, fuatisha, sema, tamka pamoja nami: kwa kuwa hakuna neno lolote lisilowezekana kwa Mungu. Hebu sema maneno haya: Baba wa mbinguni, ninaamini kwa dhati ya kwamba hakuna neno lisilowezekana kwako. Jina la Bwana libarikiwe. Soma tena neno la Mungu. Nataka imani yako ikuwe ndani yako. Neno la Mungu linasema katika kile kitabu cha Isaya, Isaya 49, Isaya 49:15. Je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye hata asimhurumie mwana wa tumbo lake? Naam, hawa waweza kusahau, lakini mimi sintakusahau wewe. Hebu fuatisha maneno haya pamoja nami. Baba wa mbinguni, ninajua ya kuwa hauwezi kunisahau, na tena mimi ni kazi ya mikono yako. Ninakuomba unifanye kuwa na furaha timilifu katika maisha yangu, unifanye kuwa na furaha timilifu katika ndoa yangu, unifanye kuwa na furaha timilifu katika kazi yangu, unifanye kuwa na furaha timilifu katika maisha yangu. Baba wa mbinguni, kwa sababu umesema katika neno lako ya kwamba mwanamke anaweza kuzaa mtoto wake na akamsahau, lakini wewe huwezi kunisahau mimi, kwa sababu mimi ni kazi ya mikono yako. Ninakusihi, fanya furaha yangu ipate kuwa timilifu. Fuatisha maneno yangu. Kama unaweza kurudisha hiyo video nyuma na ukafuatisha maneno yangu, hakika utamwona Kristo akidhihirika katika maisha yako. Tazama, nitatia pumzi ndani ya mifupa mikavu, nanyi mtaishi. Yesu Kristo apewe sifa. Kiri maneno haya, fuatisha maneno haya pamoja nami.
Sema hivi: Baba wa mbinguni, ninakusihi ruhusu maisha mapya yaingie ndani yangu. Baba wa mbinguni, ninakusihi ruhusu maisha mapya yaingie katika nyumba yangu. Ruhusu maisha mapya yaanze pamoja nami. Ruhusu maisha mapya kama ulivyosema katika neno lako kwamba mifupa mikavu yaweza kuishi kwa pumzi yako. Vivyo hivyo Baba, hapa nilipofikia, ninaomba pumzi yako iingie maishani mwangu. Ruhusu maisha mapya yaingie katika maisha yangu. Nikuone wewe katika nyumba yangu, nikuone wewe katika kazi yangu, nikuone wewe katika afya yangu. Ruhusu maisha mapya, ruhusu uzima wako uingie katika mifupa yangu, uingie katika mwili wangu, uingie katika hatua zangu, uingie katika njia zangu. Ruhusu maisha mapya yaingie na yaanze katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Fuatisha, rudia haya maneno, utaona uzima wa Kristo katika maisha yako, utaona uzima wa Kristo katika nyumba yako. Tamka, ninaamuru kila kitu kilichokaa katika hali ya kufa, nuru kuu ikaangaza katika maisha yangu. Ninaamuru nuru ya Kristo ikaingie ndani mwangu. Ninaamuru uzima wa Kristo ukaingie ndani yangu. Ninaamuru mifupa yangu ikaingiwe na uzima wa Kristo ndani yangu. Ninaamuru kila kilichonizuia kuanzia sasa ikafanyike nuru katika njia zangu. Ninaamuru uzima katika njia zangu zote. Ninaamuru uzima ukaingie katika mwili wangu. Ninaamuru uzima ukaingie katika kila kitu ambacho hakilikuwa kiwezekani kikaanze kuwezekana sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai, sasa ninakwenda kumwombea mtumwa wako huyu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai, ninapokwenda kumwombea mtu wako huyu ambayo Bwana umemkusudia, Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai, ninaamuru uzima katika jina la Yesu Kristo. Siku ya leo, kila nguvu za giza zilizokukamata, kila nguvu za kichawi zilizokukamata, chochote kile kilichokamata hatua zako, ninakiharibu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninaamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai, uzima wa Kristo kaingie ndani yako, uzima wa Kristo kaingie ndani yako, uzima wa Kristo kaingie ndani yako, uzima wa Kristo ukaingie ndani yako. Ninaamuru uwe mzima, ninaamuru uzima ukaingie ndani yako, ukaingie kwenye mifupa yako, ukaingie kwenye damu yako, ukaingie kwenye maungo yako, katika jina la Yesu Kristo. Viungo vyako vya ndani, internal organ, in Jesus name. Pokea uzima katika jina la Yesu Kristo. Pokea uzima katika jina la Yesu Kristo. Pokea uzima katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai. Kumbuka, hii ni saa ya habari njema. Pokea habari njema katika jina la Yesu Kristo kwenye simu yako. Pokea habari njema katika jina la Yesu Kristo. Hiyo simu si simu ya kukuletea habari mbaya, ni simu ya kukuletea habari njema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai. Ninaamuru katika jina la Yesu Kristo, kila mahali ambapo ulikuwa unasema kwamba mimi sina mtu, natamka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, msaada wa kimbingu ukapate kukutokea katika jina la Yesu Kristo. Bwana akakukumbuke, akatoe msaada wake kutoka patakatifu patakatifu pake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai. Wewe mwenye huzuni, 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 katika jina la Yesu Kristo natamka furaha kwako katika jina la Yesu Kristo. Inatamka furaha katika jina la Yesu Kristo. Inatamka furaha katika jina la Yesu Kristo. Inatamka amani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai. Wewe ambaye unasema Bwana, tazama ni mwaka sasa unakwenda kuisha na mimi sijui nafanyaje, nilikuwa nataka nifanye hili na lile na lile, lakini halijafanyika. Baba, ninaomba msaada wako saa hii kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ni saa hii yetu Bwana, kama Samson alipokuomba akasema, saa hii tu e Bwana, ninaomba unisikie maombi haya. Ninaingia patakatifu pako Bwana kwa dharura, kabla mtumwa wako huyu hajavuka mwaka, Kuna yale mambo aliyoomba akasema, ninaomba mambo haya yakatimilie, na saa nyingine hata aliandika, E Mungu wa mbinguni, Baba wa milele, mtakatifu wa Israeli, kuanzia saa hii ninaamuru milango ikafunguke katika jina la Yesu. Inaamuru milango ikafunguke katika jina la Yesu. Inaamuru milango ikafunguke katika jina la Yesu. Inaamuru milango ikafunguke katika jina la Yesu. Inaachilia upako wa kuvuka, inaachilia upako na uzima na afya katika jina la Yesu Kristo. Inaamuru milango ikafunguke katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai. Kila mahali ulipopeleka application zako, mahali ulipopeleka barua ya maombi, chochote kile ambacho umekipeleka unakitarajia, inaamuru wepesi ukapate kutokea katika jina la Yesu Kristo. Jina lako likakumbukwe katika jina la Yesu Kristo. Milango ikafunguke katika jina la Yesu Kristo. Neema ya Kristo ikawe juu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai. Na kuna wewe ambao unasema sasa niko hapa kitandani na ni mgonjwa, weka mkono wako mahali ambapo unaumwa na ninakwenda kukuombea. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai, inaachilia uzima sasa, inaachilia uzima katika maungo yake, inaachilia uzima katika jina la Yesu, inaachilia uzima katika jina la Yesu, inaachilia uzima katika jina la Yesu Kristo, ninaachilia uzima katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai. Ninakufungua katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai. Kila nguvu za giza, kila namna ya uonevu na adui, ninaharibu hayo mazingira ya uonevu, ninaharibu uonevu, mlango wa adui na uharibu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima katika jina la Yesu Kristo. Pokea afya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai. Baba, nakushukuru. Baba, nasema asante katika jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye tumaini limefifia ndani yako, huna furaha tena kama zamani, ulitarajia jambo fulani litokee, halijatokea. Ulitarajia, uliahidiwa, lakini halijatokea. Uliweka tumaini kwa mtu na haikutokea. Bible inasema amelaaniwa mtu yule amtegemea mwanadamu. Mwambie Mungu, ninaomba msamaha, sintamtegemea tena huyo mtu, ninakutegemea wewe. Baba, naomba ukanifungulie mlango. Baba, katika jina la Yesu ninakwenda kumfungulia mlango huu Bwana, kwa namna alivyokiri ya kwamba Bwana atakutumainia wewe, milango ikapate kufunguka, milango ikafunguke, milango ikafunguke katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wa Nazareti aliye hai, wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo. Kumbuka, kutoka mahali hapa nilipo na hapo ulipo hakuna umbali wowote ule. Amini tu, kwa sababu neno la Mungu linasema hivi, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Baba, ninakushukuru. Baba, ninasema asante. Asante kwa uzuri wako. Asante kwa neema yako. Katika jina la Yesu. Amen. Wewe ambaye nimekuombea, wewe ambaye nimekuombea sasa hivi, fanya kile kitu ambacho ulikuwa huwezi kufanya. Chukua hatua, chukua hatua, utamwona Kristo anakuwezesha. Chukua hatua sasa, chukua hatua, utamwona Kristo. Kristo amekwisha kukuponya. Kristo amekwisha kukuponya. Yesu Kristo ninayesema habari zake yuko hai, hakufa bure pale msalabani. Yesu Kristo amekwisha kukuponya. Yesu Kristo amekwisha kufanya njia. Yesu Kristo amekwisha kufanya njia pasipo na njia. Kwa sababu gani? Hakuna neno lisilowezekana kwa Kristo. Hivyo basi, fanya kile ambacho ulikuwa huwezi kufanya. Uzima wa Kristo umeingia ndani yako. Uzima wa Kristo umeingia ndani yako. Acha kujiona kwamba haiwezekani. Imekwisha kuwezekana. Yesu Kristo anakupenda. Asante Mfalme amani, asante kwa neema yako. Lakini pia andika ushuhuda wako, namna ambavyo Yesu Kristo amekuponya, namna ambavyo Yesu Kristo amekufanyia njia, ili tupate kumshukuru kwa Mungu kwa pamoja, na wengine pia wapate kutiwa nguvu ama kutiwa moyo na wapate kumtukuza Kristo, na tupate kumtukuza Kristo pamoja nawe, tupate kumpa Mungu utukufu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Karibu sana na hata katika kipindi kingine kijacho, na hii ni saa ya habari njema. Amen.
Na hizi ni habari njema za ufalme wa mbinguni.